Tabora, karibu Toronto.
Jambo moja ambalo Watanzania lazima tukubaliane, ni muhimu kwenye kutenda kazi zetu, tujaribu. Kama tunadhani kuna kitu kizuri cha kutuletea maendeleo, tujaribu. Ni kawaida kitu kipya kitapata mgongano na mkingamo, lakini acha tujaribu kwa maslahi makubwa ya watu maskini. Watanzania hawahitaji kujua michakato yetu ya ndani. Watanzania wanachohitaji ni huduma bora. Watanzania wanachohitaji akilima mazao yake apate bei nzuri. Wakati pembejeo zinahitajika zije kwa wakati, tena zije kwa bei nafuu. Mtanzania anachohitaji, anataka afisa ugani amfikie shambani kwake, na akifika kule asiwe polisi wa kumkosoa, awe mtu wa kumsaidia kumwonyesha mahali gani afanye ili aweze kupata tija kwenye kilimo chake. Watanzania wanachohitaji ni afisa ushirika anayetembelea vyama vya ushirika na kuvipa ushauri ili viweze kuboresha kazi zake, sio afisa ushirika anayesubiri migogoro kwenye vyama vya ushirika aende kutatua migogoro. Mambo haya yote akitokea mtu anayafanya, Watanzania tuungane pamoja, tusukume twende mbele. Tunachelewesha na tunacheleweshana kwenye michakato na maoni mbalimbali, pale ambapo kila mtu anakuwa mchambuzi, msemaji, na msemaji na mchambuzi anaonyesha ugumu wa jambo linalotakiwa kufanyika. Nataka nikutie moyo Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Waziri, unao wadau wasikilize, wape nafasi, lakini wakati wa kufanya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais anayataka kwenye sekta ya kilimo, fanya sasa. Hakuna muda mwingine wa kufanya ila sasa. Ukisubiri upate kila kitu na mkubaliane watu wote milioni 60 twende wapi? Hata barabara ya kutoka Nzega kuja Tabora, tungeitwa watu wote tunaokaa hapa tukakubaliana hii barabara ipite wapi, tungekuwa bado tunabishana hadi leo ipite wapi. Mwingine angesema isipite hapa, ipite kwanza huku Mkinga, ikifika Mkinga ikate kona ije Tabora mjini. Mwingine angesema huku hapana, huku kuna barabara inayotoka Dar es Salaam, tutachelewa, tutoke hapa Nzega twende Kaliua, tukifika Kaliua tukate kona ndio twende Nzega, kwa sababu kule kuna watu wengi. Tungebishana muda mrefu, tusingefika mahali fulani. Muhimu kwanza, anza kidogo kidogo. Mradi kikubwa Mheshimiwa Rais anapenda kutuambia, nia njema ndani yako ikuongoze. Nia njema haishindwi. Wakati fulani ukitaka kufanya jambo fulani, shauriana na wenzako. Mheshimiwa Waziri, mkikubaliana anzeni. Nia iwe kuwasaidia wananchi wetu wa Tanzania na wakulima wetu waweze kupata tija kwenye kilimo chao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.